Neno la Mungu linasomeka hivi: na walipokuwa wakishuka mlimani, aliwakataza wasimweleze mtu walioyaona, hata mwana wa Adamu atakapokuwa amefufuka katika wafu. Wakalishika neno lile, wakaulizana wao kwa wao, huko kufufuka kwa wafu maana yake ni nini? Wakamuuliza wakisema, mbona waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Akajibu akawaambia, ni kweli Eliya yuaja kwanza na kurejeza upya yote, lakini pamoja na haya ameandikiwaje mwana wa Adamu ya kwamba atateswa mengi na kudharauliwa? Lakini nawaambia, Eliya amekwisha kuja, nao wakamtenda yote waliotaka kama ilivyoandikwa. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inathibitisha kwamba Yesu Kristo alikuwa na ni mwana wa Mungu kweli, aliyetumwa na Mungu duniani kuniokoa mimi mwenye dhambi na wewe. Katika mstari wa 9, wakati wakishuka mlimani, tunamwona Yesu anawaeleza wanafunzi wake wasimwambie mtu mambo walioyaona mlimani. Watu wa Mungu, si watu wengi wana kifua cha kutunza siri. Ndio maana kina mama mara nyingi unaweza kumshirikisha jambo ukamwambia usiseme, atakufuata shosti. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mama, ukishaona tunaambia una kifua, lakini jua yajayo eza yanatisha au yanafurahisha. Watu wengi viwango vya kutunza siri ni vidogo sana, tulio wengi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na shida ipo hata kwa sisi watu wengine watumishi. Anakuja mtu ofisini akamwambia mchungaji, 1 2 3, na mwisho wa siku mambo yote unaona mtaani. Ah, yule fulani kapita yule, wewe usimuone yule anajibu sehemu fulani. Nani kamwambia? Alimwambia mtumishi. Mungu atusaidie sana, sio mtumishi. Biblia inasema mawakili wa siri za Mungu. Kwa watumishi wa Mungu tuliopo hapa lazima tuwe mawakili wa siri za Mungu. Sisi wachungaji, ikibainika pasipo shaka umetoa siri ya Mkristo, kwa kweli unavuliwa uchungaji wako, ikibainika pasipo shaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo vifua vya kutunza siri watu wengi ni vidogo sana. Yesu anawakataza wanafunzi wake wasimwambie mtu. Na hii ilikuwa ni tabia ya Yesu mara kadhaa tunaona. Ukisoma Marko ile sura ya kwanza mstari wa 40 mpaka 44, Yesu anamponya mtu mwenye ukoma. Na kisha mponya anamwambia usimwambie mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia katika kitabu kile cha Luka 8:49-56, Yesu anamponya binti wa mkuu wa sinagogi aliyekuwa amekufa. Na baada ya pale Yesu anamwambia msimwambie mtu. Unajua Yesu alikuwa hapendi ujiko eti. Leo hii mbongo akemee pepo tu. Ay, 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 mtaa mzima utajua. Ah, mimi na upako bwana. Mimi. Sio wewe. Yupo Yesu. Kwa hiyo wengi tumejalia utukufu wa Yesu, tukaonekana sisi kuliko Yesu. Yohana anasema mimi nipungue, nipungue, wewe uongezeke. Watu wengi leo hii tunajitwalia utukufu. Mungu atusaidie sana. Mtu anaandaa mkutano wa injili, bango kubwa, njoo uonane na mzee, sio njoo uonane na Yesu. Majina makubwa ya watu kuliko hata jina la Yesu. Tuna Yesu pia katika Marko 7:31 hadi 36 anamponya kiziwi, mtu ambaye alikuwa asikii muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia katika Marko 8:27 Yesu anawauliza wanafunzi wake, anasema watu wanasema mimi ni nani? Hiyo ilikuwa anafanya ile self evaluation. Ni muhimu sana watu wa Mungu kufanya self evaluation hata katika maisha yetu, hata katika familia yako. Wewe baba wa nyumba, hebu siku moja uje waulize wanao, hivi wanangu, kina upendo samani kama una upendo hapa, kina cha upele, mnanionaje mimi baba yenu? Mimi nikoje? Mtu anaweza kucheki akasema hii baba, yaani namuona shetani ndani mwao, ni shetani kabisa. Mtoto obvious Hawezi kusema baba wewe ni mwema, lakini wako baba wengine hapo wa Ipuli wazuri tu. Akimuuliza mwana, hivi watoto wangu mimi ni nani? Sema kweli baba, wewe namuona Yesu ndani mwako. Wewe ukifa baba wewe ni mbinguni tu. Ila wengine hii baba mbinguni hauendi ng'o. Bwana Yesu asifiwe sana. Self evaluation ni kitu cha msingi sana. Yesu anauliza wanafunzi wake, watu wanasema mimi ni nani? Ndipo Petro anasema wewe ndiwe Kristo wa Mungu. Yesu anaambiwa ili wewe Petro ulifunuliwa. Anaambia jambo hili msimwambie mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako una kifua cha kutunza siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Bwana Yesu anawaelekeza na wao mwingine anaendelea, waendelea kuulizana. Mwisho Yesu anawaambia imempasa mwana wa Adamu atateswa na mengi, kudharauliwa, lakini mwisho wa siku atafufuka. Hii ni kipengele kinachoipa imani yetu nguvu sana. Tangu enzi na enzi wamekuwepo watu mashuhuri wa teolojia, watu maarufu duniani. Hakuna hata mmoja ambaye aliwahi kufa akafufuka isipokuwa Yesu Kristo mwana wa Mungu peke yake. Na Yesu anafanya haya yote kuweza kutimiza ule unabii ambao manabii wengi walisema atakuja Kristo mwana wa Mungu, naye atapigwa, atateswa na mwisho wa siku atafufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, siku ya leo tunaongozwa na ujumbe unaosema tazameni tunapanda kwenda Yerusalemu. Na siku ya leo ni Jumapili ya mwisho kabisa kabla ya kuanza majira ya Kwaresma, kipindi ambacho tunakumbuka mateso ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo zaidi ya miaka 2023 iliyopita. Upendo wa Mungu, Yesu anakwenda Yerusalemu, na kipindi hiki anakwenda kwa ajili ya kupigwa, kuteswa na hatimaye kuuawa. Wasomaji wa Biblia wanaelewa kuwa, na wasomaji wa Biblia ni washarika wa Ipuli, eneo hili hili la Yerusalemu Yesu aliwahi kwenda kipindi fulani akiwa amepanda punda, wakamwambia Hosana, ndiwe mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Yule punda alibeba Yesu siku yenyewe alipita mpaka kwenye red carpet, wakamwekea mavitambaa makanga mbalimbali mengi mengi mengi, wakasema Hosana, Hosana mwana wa Daudi ajaye, wakamsifu sana Yesu. Na eneo hili ambalo Yesu anakwenda ni eneo ambalo sasa anakwenda kuuawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo watu wanasema huyu punda alibeba Yesu siku ya kwanza alipoingia Yerusalemu, amebeba Yesu, watu walimshangilia sana, akapata sifa na yeye kupita kwenye red carpet. Wasema siku nyingine punda alikwenda Yerusalemu, alipofika Yerusalemu watu wakamkimbiza sana, mjinga punda, akakimbia. Akaenda jamani, mbona mara kwanza nilienda nikapokewa vizuri sana, safari tu wamenipiga wamenifukuza. Wakasema siku zile ulikuwa umembeba Yesu, ndio maana uliheshimiwa. Watu wa Mungu, tunapombeba Yesu tunapata heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapata kibali, tunapata kuinuliwa. Tunapomwacha Yesu tunashushwa, tunadharauliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anapoingia Yerusalemu kipindi hichi, wale wale waliosema Hosana mbarikiwa mwana wa Daudi, wale wale wanapiga kelele asulubiwe, auawe, afe. Watu wa Mungu, zama zinabadilika na wanadamu wanabadilika. Hakuna maadui wa kudumu na hakuna marafiki wa kudumu. Rafiki wako wa leo anaweza kuwa adui wako wa kesho. Adui wako wa kesho anaweza kuwa rafiki wako wa leo. Wale wale walimwambia Yesu Hosana mbarikiwe mwana wa Daudi, hawa wao this time wanasema asulubiwe, mjinga mkubwa huyu, hafai. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana. Watu wengi wanaweza kushangilia kuchekia, lakini moyoni mwao wana nia mbaya. Wanaweza wakacheka na wewe kwamba shosti, umetokelezea jamani, ili wigi ni nzuri, hii shadow ya wapi na gauni limekaa. Hao hao ukiwapa kisogo burula tu.
Human nature is very complex. Mwanadamu, moyo wa mtu ni kiza kizito. Watacheka na wewe vizuri sana, ila hawa mwisho watakugeuka. Wajumbe sio watu. Bwana Yesu asifiwe. Wajumbe sio watu. Watakupromise mheshimiwa, hapa bunge ni wako. Kaanze kuandaa suti za bungeni, tukaanze kuandaa suti mheshimiwa, anza kuandaa suti za kuingia bungeni. Ngoja matokeo na kula moja, hata mke wako hauioni. Wajumbe sio watu. Bwana asifiwe sana. Wale wale wanasema Yesu hosana, mwana wa Daudi anakuja. Hawa hawa this time wanasema asulubiwe mjinga mkubwa huyu. Alijifanya mwana wa Mungu, alijifanya ana upako sana huyu shenzi. Ndugu zangu, zama zinabadilika na moyo wa mtu ni kiza kizito. Tukae kwa makini sana na wanadamu. Hakuna adui ya kudumu, hakuna rafiki wa kudumu.